Kuwadunda. Kwanza angalia kwenye mechi tatu ambazo amecheza. Tunaanza na mechi ambayo amekutana na shoga yake Azam FC, walivyovushana maji akaenda Zanzibar kwenda kupeana pointi tatu. Bana, bila refari kule mtoto muda alikuwa anakandwa kule, magoli yote offside yale. Bila refari Rose Muhando ile. Ukija kwenye mechi aliocheza dhidi ya Dodoma Jiji wale wauza walima mazabibu wale. Bana, bila refari wa mchongo, ile penalti mchongo ile. Watoto muda alikuwa anakandwa kule. Ukija kwenye mechi waliokutana dhidi ya nani? Coastal Union, ambao mechi ile nilichukulia wamekutana Asha na Ashura bila refari. Watoto muda alikuwa anakandwa pale. Hebu angalia kwanza lile goli la kwanza bila msaada wa nani? Wanasema sadaka lao ya golikipa. Watoto muda walikuwa nakandwa. Angalia goli la kwanza lile watoto wa Mode. Sadaka lao ya golikipa. Ukija kwenye goli la pili, mpira ulibounce ulirudi juu, ukaja ukagusa hapa mkononi hapa. Refari wa mchongo akasema eti ni penalti. Mimi ningekuwa refari ningefuata sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu nywi. Mimi ningesema mpira umefuata mkono, sio mkono umefuata mpira. Mimi ningesema ruhusu penalti. Kwa hiyo nikiangalia kwenye mechi hizi tatu zote za mwisho za watoto wa Mode, watoto wa Mode ni wabovu tena bora hata ile watoto wa Mode wadunda tano kuliko ya watoto.
Hivi unajua kwamba walikuwa kwenye pre-season ya Ubaya Ubwela?
Ubaya Ubwela wamemletea Ubaya Ubwela nani?
Na umeanza na Al Ahly Al Ahli Tripoli.
Wamecheza na walipuka mabomu muda wote na waza vita.
Sasa wanawafuata ninyi.
Nimekwambia sema wanakwenda kukutana na wakurungwa wakali wa hizi kazi. Ukisikia wakurungwa ni sisi kaka.
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo.
Baba, sisi tunasambaza upendo katika soka la Tanzania, hakuna mtu mwingine. Na mpaka sasa hivi ukija kwenye ligi ya Tanzania, timu ambayo haijatobolewa mpaka sasa hivi ni Young African, au golikipa ambaye hajatobolewa mpaka sasa hivi ni Young African.
Wana Spider.
Toto, nimekwambia Spider, mimi naona buibui tu. Tena hiyo tarehe 19 wakiruhusu lile panzia lao lidake lile. Haki ya Mungu 8. Kwa sababu hamna golikipa mle kaka, mle amepigwa mle lile panzia kaka.
Wanasema mtatafutana tarehe 19.
Nimekwambia hivi tena tarehe 19 nimeongea na Aziz Ki, anasema tarehe 19 hamna chenga nyingi katikati ya uwanja, wanaagizia tu block. Sasa hivi kule kwanza na mapigo aina mbili, akikamata mpira Aziz Ki akipiga kukulenga golini, hiyo inaitwa blockbuster one misery. Akipiga Chama, hiyo inaitwa wrong rangers. Sasa Ubaya Ubwela utoke wapi? Ndio maana nimekwambia hivi watoto wa Mudi wanatamba leo kesho, ila tarehe 19, tarehe 19 kama alivyojisemea Muesi Viuma kaka. Nimekwambia tarehe 19 agenda Bwile afe muno mtoto wa Mudi achomoki kaka.
Vijana wale wenye nguvu kweli kweli wana Debora Fernandes.
Sasa bwana sema Debora Fernandes anaitwa Debora Mavambo.
Debora Fernandes.
Hiyo Fernandes kuna mchezaji nimeona jana, sio kwa Manchester, sio Arsenal, sio Barcelona kule. Ndio anaitwa Fernandes. Wala anaitwa Debora, anaitwa Debora Mavambo.
Sio Debora Fernandes.
Sasa anaitwa hiyo Fernandes wanaiongeza watoto wa Mudi na sasa yule anaitwa Debora Mavambo. Sasa tarehe 19 tunataka tukashuhudie nani kasajili wachezaji na nani kasajili line za simu. Tunataka tukaangalia tarehe 19 nani ana walemavu na nani ana miguu mizuri. Baba, tarehe 10 wadogo watoke wapi?
Vijana wadogo.
Bwana ngoja kwanza.
21, 22, 23.
Mnamo tarehe 5, ngoja, mnamo tarehe 5 tuliwawamba zile 5 wakasingizia kina Inonga ameuza mechi. Ndio hivyo bwana. Tukaja tarehe 2 ame akasema anaenda kukomboa zile goli tena, tukamwamba vidude viwili pale. Wakasema bado ni maduka kina nani akina Inonga. Ukaja usajili huu mpya. Mimi nimesajili, yeye kasajili. Mwisho wa siku tukakutana kwenye ngao ya jamii. Kwenye nusu finali, yeye alikwenda kucheza na nani? Alikwenda kucheza na shoga yake nani yule? Nani? Walikutana Asha na Ashura, Coastal Union. Walienda kuchezea huko mbele ya safari huko. Mwisho wa siku mimi nikacheza na nani? Na Azamu. Azamu nikampa vidude kama vinne. Uongo ndugu zangu kwenye ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi sakaingia finali kwenye ngao ya jamii. Tukasema sasa tunakwenda kukutana finali. Mtoto wa Mudi na mimi, yeye bingwa mtetezi. Kombe liko pale. Mtoto wa Mudi ana usajili mpya mnaozungumzia kina Teba pamoja na kina Mtare pamoja na huyo Mavambo huyo nani Debora. Kikosi ambacho wale walisema ni maduka yote shatimuliwa. Haya tarehe kwenye ngao ya jamii hapa nani kaondoka na kombe la Golden Leaf pale. Pamoja na usajili wao mpya. Haya pale kulikuwa kuna maduka tena, daktari anakuambia ni heri umwe malaria 5 ama 6 kuliko kuumwa malaria moja. Baba nikamdunda kimdodo kimoja tu.
Muunganiko walikuwa bado muunganiko.
Sasa hapo hapo kwenye muunganiko tunakwenda tarehe 19 wale watoto wale bado hawajaungana bado, yani nimekwambia tarehe 19 sio hawajaungana wale mpaka saa 2 mpira unakwenda kuisha, maana mpira unaanza saa 11 mpaka saa 2 mpira unakwenda kuisha. Wana tushadufua 7 utasikia bado hatujaungana. Baba, hii kauli itakwenda kuendelea tena mnamo tarehe 19 bado hawajaungana.
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo. Weka akiba maneno mzee wa utopolo.
Nimekwambia ndugu zangu ni waandishi wa habari. Nyie Tanzania hii si mpo jamani. Njooni tarehe 19 nyinyi mshuhudie mauaji ya halaiki. Na ndio maana nimesema mtoto wa Modi akipata klipu hii naombeni mumuulize.
Tarehe 19 twende tukamchinje ama tukamnyonge. Yaani hivi ni vifo vili tofauti ujue. Twende tukamchinje au tumnyonge. Nimekwambia tarehe 10 na yaani tarehe 19 watoto wa Mudi wajibu wao wenyewe kupitia mitandao yote ambayo tunaona wanahamasishana huko, waseme wao wenyewe twende tukamchinje ama twende tukamnyonge.
Mnafanyaje?
Vitu vili tofauti, kuchinja na kunyonga vitu vili tofauti. Ina maana kumnyonga kuanzia goli 6 7, kumchinja kuanzia goli 5 kushuka chini. Sasa mtoto wa Mudi kuelekea mechi hii aseme mwe tukamnyonga au tukamchinje. Nimesema naomba mashabiki wa Yanga wakate tiketi kwa wingi. Mtoto wa Mudi atakapokuja pale tukamkadirie sehemu ya kwenda kuka. Mtoto wa Mudi atoki tarehe 19.
Bwana kocha wa boli bwana,
Nimekwambia kwanza, ukiwasikiliza watoto wa Mudi walivyoshona kijolo na wale nani wale Coastal Union walivyopigiwa pira la wagosi wa kaya. We hujashuhudia ile pira alopigiwa mtoto wa Mudi mpaka yule kocha nani yule mchezaji nani golikipa wao tukaliona panzia. Hebu angalia zile long ranges zilizokuwa zinatumwa zile mita 200 imo mpaka akasema Spider wapi buibui yule pazia lile.
unamzungumzia Spider.
Yaani kwanza tarehe 19 ushauri wangu wa bure. Naomba yani ushauri ambao nautoa mimi rais wote Tanzania duniani kote, yani ukiomba ushauri kama huu upewe, lazima utoe pesa. Mimi natoa bure hapa. Naomba kuelekea mechi ya tarehe 19 golini akae Manula ambaye kashateguliwa nyonga na Aziz Ki, alafu Alisalimu naomba akae Shati, naomba na yule ambaye limegeuka panze yule Kamala na yeye akae. Tena ikiwezekana hata yule msemaji wao ame akae golini. Alafu huku kwa refari huku wamchukue Mudi akae, Laizmeni akae, hata Mangungu, vinginevyo kihama. Mimi nakwambia kaka, nakwenda kumdondosha Manula kwa sababu yule kidogo namuona ana unafuu, kwa sababu Ally Salim tumeona kwenye ngazi ya taifa amefungwa na Mzize.
Kwa nini unaenda na Aishi Manula?
Yaani Mzize siku hii yani, kwanza mimi sitaki ukitaka ujue dabi hii ina moto. Mzize siku hii wakati Taifa Stars inacheza kule DRC Congo, alivyo mwe zangu mwe ile steka la kimataifa walivyocheza Taifa Stars dhidi ya Kongo kule Lubumbashi kule, Mzize bwana alivyomtazama Aishi nani yule Alisali mgolini, saka jua ngawe nani watani wa jadi, saka mdunda pale, anakuja kutamaka ameifunga timu yake ya nchi.
Mwenzio yule.
Mzize nakwambia yeye msori blaza. Mimi nilijua dabi.
Yaani dabi ilikuwa akili tayari dabi.
Sasa yaani bana duniani bana Mzize huyo steka la hatari hilo. Nilijua kabisa ni dabi, kumbe timu yake ya taifa. Kwa hiyo alijua kabisa hii ndio dabi. Akamdunga nani Alisali.
Wewe golini unaenda na Aishi Manula.
Sasa nikimwangalia yule Salimu yule lile shati, alafu nikija yule Manula yule kidogo angalau, kwa sababu nikiangalia kuna mimi nimekwambia hivi, yani yule Manula pale kwa watoto Mudi, mimi naweza nikasema yule Manula yule kidogo angalau, lakini huyu Alisalimu huyu ili shati tena shati ambalo lina vifungo, na hizo ukivaa shati ambalo lina vifungo, vikitoka vifungo pigo upepo, shati lote lipo huku kitumbo wazi unabaki.
Yule si mlimpiga 5 bwana.
Alafu ukija huyo nani huyo Kamala, wewe buibui huyo Kamala naona panzia, wewe weka panzia mlangoni upigwe upepo, chumba chote wazi. Alafu ukija
Katika michezo yote kapoteza moja tukafunga goli mbili basi.
nimekwambia hivi, unajua kwanza kuna kufungwa kizembe na kupoteza ambao unasema hii ilikuwa bahati mbaya. Ukiangalia yale magoli yaliyofungwa dhidi ya Coastal Union, baba zilikuwa zinaagizwa long rangers. Alafu yule Kamala yule alikuwa anamuiga Djigui Diarra. Djigui Diarra alikuwa anatoka golini mpaka anakwenda kucheza kama namba 8 ya Max Nzengeli yule. Alafu mwisho siku anakuja kutamaki. Aya, goli ameliacha huku nyuma huku. Sasa mpaka kanajiuliza kwani huyu nani Djigui Diarra anacheza namba 7 au anacheza namba 8? Kwa hiyo alikuwa anakwenda sasa huyu nani huyu Dare.